Asante kwa watu wa media na watu wetu wa Jacaranda. Ya pili, ukiona baba Raila Amolo Odinga ana support mahali, ujue hapo mahali pako sawa. Saa hii serikali yetu iko imara na tuna support William Ruto 120%. Sababu gani? Wakati Kenya ilikuwa inaungua, William Ruto aliingia kwa Twitter. William Ruto aliingia kwa Twitter akaanza kuongea na vijana. Ni venye vijana walishindwa kuleta matakelezi, kuleta matako yao,
Matakwa, matakwa, matakwa.
walishindwa kuleta matako yao kwa table. Sasa hii mahali tumefika, unajipata watu vikundi wamejikusanya wakisema William Ruto William Ruto William Ruto sijui nini, sijui amechukua wanani. Hata wewe ukiwa president saa hii, wewe ni Mkamba, utakosa kuajiri Wakamba wenyu? Hiyo ni kitu ya kwanza. Charity begins at home. Alafu ya pili, unaangalia majirani kama Wajaluo, unawapatia kazi. Ya tatu, unaangalia Wakikuyu, unawapea kazi. Watu wenye wanasema ati William Ruto na baba wanauza ADANI. ADANI iliuzwa wakati wa Kibaki. ADANI. ADANI iliuzwa wakati wa Kibaki, sio saa hii. Saa hii mimi ni mlevi.
Order, order, order.
Mera nitamkanyaga. Nilikunywa nyanya yako Mera.
Continue bwana.
Ongea tena nikuone. Sema ngwe. Fanya ngwe. Nonsense. ADANI iliuzwa wakati wa Kibaki. Saa hii wa Kenya, nyinyi nyote tuangalie venye tutagawiwa pesa yetu kidogo, tufungue nayo biashara ya mboga. Juu hata mkisema iuzwe ishaenda. Na ilienda mwaka jana. Wakati ile tulikuwa na meeting ya hiyo, ndio wakati ADANI ilikuwa inaenda. Ya tatu nikimalizia, Rigathi Gachagua.
Order member, order, order, order.
Rigathi Gachagua, our deputy president, Kibonya, we love you.
Kamar Sakimbo.
We will protect you. But iko wakati mulikuwa mnapanga kifo ya Raila Amolo Odinga. Tuliwawarn. Tulisema Raila ni dudu mbaya. This is what we call sweet revenge. We are killing it. Gachagua must go. Gachagua must go. We are not begging for mercy. Sababu gani? Gachagua alikuwa kwa hii kanisa juzi. Watu wetu wa bunge walienda kwa wakamobilize, wakasema we want to meet Rigathi Gachagua. Gachagua alijificha kwa choo. Kama watu wa bunge wa Jacaranda ndio Gachagua anaogopa kuface, ataface aje entire country or nation? Ya pili, walisema ukiguza mlima tusiguze mlima. Saa hii milima tumehamisha, tumepeleka Ukambani. Hapo tumeweka borehole. Mlima wakunywe maji, sisi naye tu Wakamba naye wakuwe na mvua Ukambani. Ukame ise huko. Wakamba oye. Sio Mkamba. Sema oye wewe ni Mkamba. Hii mada ya mwisho tukiongelea
Yes. 30 seconds tafadhali.
Sawa sawa dikteta. Hii mada ya mwisho tukiongelea. Hii mada ya mwisho tukiongelea wakisema magavana wanawake wakitembea na bwana zao na ati wameajiri mabwana. Ukweli ya Mungu, kama wewe ni gavana na bibi yako alikuwa anafulia woria na umepewa kazi, bibi ataendelea kufulia woria ama atakuwa personal assistant yako PA? Lazima uangalie familia yako ndio uendelee na watu wa nje. Mtu anasema ati Waiguru sijui anafanya kazi na bwana yake, sijui nani ana, kwani unataka uende ufanye na yeye? Si hata wewe unafanya na bibi yako kazi. Hii inaitwa racial discrimination. We will not accept that. Magavana wetu wa kike waheshimiwe, sababu ni viumbe dhaifu sana. Wapewe heshima yao, wapewe nafasi, Ni Wakenya kama wengine, kama walishinda wanaume. Sasa hii wanaanza kusema ati hey. Haya, sasa hii kuna kitu government ina launch ambayo itakuja kutusaidia kwa mambo ya kiongozi, ya uongozi. Sasa hii chenye hii inafanyika kwa government ya Ruto, uongozi raundi inaenda kwa Wajaluo. Uongozi raundi inaenda kwa Wajaluo. Tumekuwa nje ya siasa, tumekuwa tukinyanyaswa, Raila ameng'ang'ana, wamekuwa wakituibia, wanatupangia vifo, wanachimba makaburi, wanachimba masimo, wanachimba mabol. Lakini there is nobody can whip out a Luo nation in this country. Sababu gani? Wacha nimalizie hii point ya maana tafadhali. Sababu gani? Sababu gani? Sababu gani? Mungu, hata wewe unaona satani ameamuka, ananipiga vita. Sababu gani niseme hivyo? Luo Nation 1905. Luo Nation ndio ilikuwa na watu. Luo Nation 1905. I know what I'm talking about. Mimi sijalewa. Usiniletee hiyo ndevu yako hapa. 1905. Luo Nation walikuwa wanaenda
Wewe nyamaza.
walikuwa wanaenda. Kwa nini watu wengine mnapewa muda, wengine mnaniacha?
Maliza, maliza Kimbikimbi.
Wazungu walikuwa wanaenda kwa Luo Nation sababu wale watu walikuwa ni majiant, si wafupi kama kina Songa Songa. Kwanza huyo hata sio Mjaluo. Wajaluo ni watu walikuwa hata kama ni mfupi na ni kanono, na kama ni mrefu amemea.
Lwanda Magere.
Unaona, walikuwa wanaenda wanawa kidnap, wanawaweka chain kwa shingo, wanapeleka huko Bama kufight.
Wewe unaongea mbaya.
Luo Nation. Hii Brazil yenye iko sahi, Wajaluo ndio wamejaa Brazil. Ukiona South Africa ni Wajaluo walienda wakadepositiwa huko.
Mano 1905.
Unaona? Hiyo ni 1942.
1905.
Na nikimalizia, munisaidie tafadhali, na waomba watu wa bunge wetu. Kuna mtu anaitwa Mula Wuon Nyota Opande for Nyakach MP, ako na birthday yake leo, na nilikuwa naomba munisaidie kumuwish tu happy birthday peke yake, alafu ni summarize.
Upande Mula. Yes. Hey.
Summarize tena wewe unasema.
Happy birthday Opande, happy birthday Meja, happy birthday Wuon Mula. You are younger than they think you are. Saa hii Wuon Mula 2027 yeye ndio MP Nyakach.
Nyakach.
Wewe una akili, nyamaza wewe.
Wewe.
Thank you Kimbikimbi.
Wacha mimi niseme hivi. Asanteni sana. Kwa majina naitwa Dennis Wanjala. Kitu ambao mimi.